Mahakamani wazifa mtu ana akiwa mtu mkubwa na haki hazitendeki. Nadhani hayo ilikuwa sawa, inaweza ikatokea, lakini kwa sasa hivi, kwa hii kasi ya sasa hivi ni asilimia ndogo, kwa kasi ya sasa hivi iliyopo, tofauti na tulikotoka. Kweli tulikotoka watu ambao wenye pesa zao walikuwa wananyanyasa haki za watu. Kesi inafika kule, hatuna shangaa tu imegeuza geuza kama chapati imekwisha. Lakini sasa hivi kasi iliyopo chini ya Mama Gwajima ni tofauti kabisa. Hali imeanza kubadilika, sio kama zamani. Kwa hiyo kila kitu kinafuata utaratibu na sheria zake. Lakini kuna mama aliongea kuhusu madaktari hawaji mahakamani. Mimi nadhani kama daktari haji mahakamani, hata sisi tuna kitu cha kufanya. Unaona tatizo, tunatakiwa tulifanyie nini? Kazi. Hebu fikiria umehangaika na kesi tangu mwanzo mpaka, yani unapokuwa na kesi yako unatamani uone imefika mwisho. Utajihitaji shujaa. Utapataje hizo baraka za Mungu kama kesi umeiachia njiani? Tunamaliza kesi yako, unaiangalia imefikia wapi, na kama imekwama hapa, kwa nini? Daktari hajaja, kwa nini daktari hajaja? Si ndio jamani? Sawa. Kwa nini huyu mtu tulimleta alafu siku mbili tumemkuta tena uraiani? Mwenyekiti, wewe ni mtu mkubwa sana. Mwenyekiti wa watu wakubwa sana kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo una haki ya kwenda kuuliza mahakamani au polisi, jamani kuna moja mbili tatu, huyu mtu tumemkuta tena uraiani, kuna nini kimefanyika? Na wao wakupe sababu zao za kitaaluma, si ndio? Ukilizia nayo utasema okay, kumbe ni hivyo, sawa. Lakini kama hujalizia nayo unakwenda mbele. Mwenyekiti haufanyi kazi peke yako, si ndio jamani? Kuna watu, kuna maafisa ustawi, kuna maafisa maendeleo, mnawashirikisha. Jamani kuna moja mbili tatu, lakini nashangaa huyu mtu karudi kwenye nini? Uraiani, tunamuona, hatujui tatizo. Lakini kumbe polisi wana sababu zao za kimsingi, hatuwezi kujua. Na kama hawana, napo pia na wao tutawachukulia hatua, kwa sababu tunasema sheria ni msumeno, si ndio jamani? Kwa hiyo tupende kufuatilia, yani tukibebe kitu kama chetu, tuseme kama amemruhusu basi, so amemruhusu basi, hapana.